Journalism. And you can't fake that.
Welcome back to KTN Prime. Thank you for staying with us. Let's continue informing you. Now, as the by-election campaigns across the country enter the final stretch, the mini-polls have turned into a duel between the government and the united opposition as the matrix of the 2027 general election takes center stage. Bernard Lusigi with more on the November 27th mini-polls.
In Malava constituency, Kakamega County, leaders allied to the broad-based government have told of the united opposition, terming it as a wing that cannot change the fortunes of the residents. Speaking in Malava town while drumming up support for the UDA candidate David Ndakwa, the leaders allied to the government urged locals to vote in Ndakwa, maintaining it is only the government that can complete stalled projects and uplift their livelihoods.
Ndakwa anataka kujihusisha na ule mwananchi wa chini, kiongozi wa chini, ndio mambo ya chini iweze kuja juu. Huwezi jenga nyumba iwe ya ghorofa ukianza juu, unaanza ikiwa wapi? Ndio nyinyi, msingi ni nyinyi. Nyinyi watu ya Malava mtapigia Ndakwa.
Wameona serikali imetupatia kiongozi ambaye ako na uwezo wa kushughulikia masuala yenu, na huyo kiongozi ni David Ndakwa. Wamesema watapigia David Ndakwa kura asilimia 100%. Mmesema hivyo?
However, the united opposition leaders pitched tent in Shivakala, Malava constituency, where they accused President William Ruto of failing to fulfill his 2022 campaign promises. The leaders who are campaigning for the DAPK candidate Seth Panyako said the head of state has failed the region and locals should elect Panyako as a sign of defeating President William Ruto in the upcoming general election.
Sasa wote wanaangalia kwa coalition yetu, ni nani atabeba bendera 2027. Mtihani ni huu kujua ni nani ana uwezo wa kumshinda Kasongo.
Wangapi wanasema niende bunge nipiganie Linda Mama irudi? Ni wangapi wanasema? Tumenipea kazi ya pili ndio hiyo.
Ati wameamua wakuje siku ya kura hapa, walale hapa usiku, ati usiku wa manane waanze kununua watu, wanunue watu mpaka jioni. Hatuogopi mtu yoyote. Ni lazima pia sisi tukomboe jamii yetu ya Waluhya.
Elsewhere, in Magarini parliamentary by-election, Kilifi County, the ODM leaders intensified campaigns for their candidate Harrison Kombe, urging locals to re-elect him to complete the projects he started. Speaking in Matolani, Hawawanje and Mbombi villages, Kilifi Governor Gideon Mung'aro, who led his troops, said Kombe is the best candidate to solve local issues.
Tuonyeshe wale wakora ambao wamepangwa waje watuibie hapa, tuambie kwamba huku kuna wenyewe, kuna wenyewe.
Meanwhile, Kakamega IEBC County Elections Manager Joseph Ayata said the commission is well prepared for the by-elections.
I wish to assure Kakamega people that we are very prepared for the two elections in Malava and Kisa East.
Bernard Lusigi, KTN Kakamega.